Mchungaji, umeongea vizuri, na vile Seki umeongea na Ngogoyo. Shida ya Kitengela, kwa sababu sisi ni watu ya kusikiza watu. When we came here tukitafuta kura ya President William Ruto, watu ya Kitengela walituambia their first priority ni maji na sewage, si ndio mlituambia? That is the work that needs to be done. Hii maneno ya kujengea watu ya Kitengela nyumba, wewe umepotea. Nyumba ziko Kitengela hazijajaa ama zimejaa na hazina maji na hazina sewage. So wewe unataka kuchukua kiwanja ya mpira ya vijana wetu, eh? Ati ujengee watu manyumba, na watu ya Kitengela tayari wamejenga manyumba. Nairobi yote imehamia hapa, kweli ama uongo? Na hazijajaa, ingine iko 60%, ingine 70%. Hata wabunge wengi sana wanaishi hapa Kitengela. Mr. President, affordable housing is not a priority for the people of Kitengela. The priority of the people of Kitengela is water and sewage. Na sisi ile serikali tunataka kuunda, mnaweza kosa kutuamini kwa sababu sisi tulikuwa wafuasi ya William Ruto na amemdanganya. Sijui tutajiosha namna gani, lakini mtatuombea tu. We know that the priority of this town is clean water, tap water and sewage. Wacha wafanyabiashara wa Kitengela wajenge manyumba, hiyo hapana kazi ya serikali. Number 2, msikubali viongozi mtu kuchukua kiwanja ya vijana wetu afanyie biashara, kwa sababu hiyo ni biashara ya kutafutia simiti soko na chuma na mabati. So we want to say hiyo kiwanja ya vijana muachane naye. President, kama mko na pesa yoyote ya kusaidia Kitengela, kuja weka sewage, kuja weka maji. Manyumba enda jenga pahali ingine. Kitengela manyumba ni mingi na watu ya kujenga wako, na tunaendelea watu wakifanya investment in this great town. Number 2, mambo ya abductions, watu ya Kitengela waliumia sana.